Katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Majira limebeba habari kubwa inayosema CHADEMA wampa mtihani Mutungi, watoa masharti usitishaji operesheni Ukuta, waipongeza UVCCM kuandaa maandamano. Habari nyingine inasema ajali ya ua watu watano Kilimanjaro imehusisha Noa iliyobeba magazeti, wanne majeruhi. Rais Magufuli awapokea mabalozi wanne na RC Simiyu amshangaa Lowassa na Sumaye. Waliohujumu ushirika Katavi kikangoni. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo lina habari kubwa anasema mkutano wa kisiasa Magufuli Mbowe uso kwa uso mezani, kukutana mara mbili kujadili hali ya kisiasa. Ajenda kuu ni tafsiri ya zuio la mikutano. Polisi yakatazwa mazoezi ya kutisha watu, na habari nyingine anasema muuaji wa Mwangosi akata rufaa. Sakaya viongozi CUF wastafute mchawi. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Lowassa, jeshi la polisi linatumika vibaya. Habari nyingine inasema Jaji Mutungi asaka suluhu CHADEMA polisi, na mke wa bilionea Msuya kortini. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, wenye VVU sasa kuwahishiwa ARVs, yabainika ni salama zaidi kiafya, wabunge wataka ziuzwe madukani. Msajili wa vyama awatoa hofu wa Tanzania. Mke wa bilionea Msuya kortini da. Na tukiangalia gazeti la Uhuru lenyewe limebeba habari kubwa inayosema mke wa bilionea Msuya kortini, mauaji ya wifie. Kampuni ya tumbaku ya TLTC yafungiwa. Majaliwa waliotafuna fedha ushirika wasakwe. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, mchafuko hali ya siasa nchini, vyama vya siasa kuwekwa meza moja. Wadaiwa elimu ya juu wapewa siku 60 na wizara ya ulinzi ya wataka wabunge wakabebe madawati yao. Polisi wamzuia Lowassa kuingia Rukwa na Dr. Shein kufungua kongamano la diaspora. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa anasema JK ya sakwa, sakata la mabosi wa NIDA la watisha vigogo. Ukuta ni shida, msajili wa vyama kukutana na viongozi wa siasa. Lowassa azuiwa Mbeya, da maandalizi safi. Lipumba aitia hasara ya milioni 600 CUF. Mke wa bilionea Msuya apandishwa kortini. Na habari nyingine inasema maduka Kariakoo kufungwa. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 8 wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Daily News habari yake kubwa inazungumzia ARV sasa kutolewa kwa yoyote aliyeathirika na VVU bila kujali CD4 alizonazo. Habari nyingine inazungumzia mfuko wa fedha za Magufuli kwaonekana kuwa na dalili ya baadhi ya watu kuanza kuwarubuni wanavijiji. Muswada mpya unaolenga kuhakiki tathmini na udanganyifu wa mali au rasilimali waja. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lenyewe limebeba habari kubwa inayosema Yanga yatoka kwa kupoteza na website ya tamasha la Swahili Music kuzinduliwa da leo. Flaviana aishtaki PSPF adai fidia milioni 165 ni kwa kuvunja mkataba. Ushiriki wa waogeleaji Rio waivutia TSA. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga Sports Club yahitimisha kwa kipigo, nyota Simba kulamba milioni 5 kila mechi. Kofia ya mzee Akilimali yapatikana. Gazeti la Zanzibar Leo, Yanga yaaga kinyonge Afrika. Cholo apewa ukurugenzi ufundi Polisi Sports Club. Super Cargo ya izidi ujanja African Boys. TFF ya wapiga mkwara nyota watano. Gazeti la Uhuru, Yanga yapigwa DRC, Stars kuanikwa leo, Sambu aipa somo RT. Gazeti la Habari Leo, Yanga yamaliza na kipigo, Simba yaidai Yanga milioni 130. Viongozi Mbeya City, Mwadui jela miaka 5. Gazeti la Mtanzania, haya ndiyo maisha ya shujaa Simbu kutua kesho mchana nchini. Mazembe yaichapa Yanga. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo limebeba habari kubwa, anasema TP Mazembe Medeama nusu fainali shirikisho. TFF yafungia viongozi watatu. Gazeti la Majira, Yanga yapigwa Lubumbashi, beach soka kumradhi, beach soka waendelea kujifua. Stars Nigeria sasa Septemba 3. Gazeti la michezo la Championi habari kubwa anasema Simba hii tishio. Azam ya goma kucheza nayo yapeleka barua. TFF wenyewe watuma salamu kwa Yanga. Maskini Yanga yala redi yapigwa.
Daktari aionya Yanga Sports Club kuhusu uwanja wa Uhuru, na Ivory Coast wa Simba aichanganya Yanga Sports Club. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, vita ya ufalme wa Manchester. Na tukimaliza na gazeti la Dimba, Mavugo sijaanza mavitu Simba. Habari nyingine anasema Tambwe apiga bao Yanga ikilala 3-1 kuhamishia hasira zote kwenye ligi. Habari nyingine anasema picha la Mustafi Arsenal lafikia patamu, Neymar alivyorudisha heshima na furaha Brazil.